Hapa ni Endulen na ni EDN ambayo ndio namba 023 imewekwa katika boma la mwanasiasa huyu mkongwe ambaye amepata kuwa mbunge wa eneo hili la Ngorongoro, lakini amepata kuwa naibu waziri wa Wizara ya Mifugo, lakini tumedokezwa kwamba tayari alishakuwa mkuu wa wilaya sehemu fulani, lakini ni kapteni wa jeshi huyu akiwa na nyota zake mbili tatu, ambaye kwa dhamira yake mwenyewe amekata shauri la kuondoka katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro na kuelekea kijiji cha Msomera.
Tatu. Naona ni kweli kwa kasi ya ongezeko la watu na mifugo labda na mambo mengine, huenda watafiti wamefanya utafiti wao wakaona sooner or later labda Ngorongoro hii tukienda na hii kasi inaweza isiendelee kuwepo.
Tunavyoongea sasa, pengine msimamo wako ni upi?
Kama ambavyo tumezungumza, msimamo wangu ni kuondoka, lakini kuondoka kwangu pia nawaacha ndugu zangu huku nyuma, lakini nina hakika sasa kwa mtu mkubwa kama mimi, mkubwa wa umri na mkubwa wa vyeo hivi vya nchi, wataendelea kutafakari kwamba kama huyu mzee sasa ameondoka, nani anabaki?
Wakati wa kupanga ni sasa, na hajaenda peke yake. Kijana wake wa pili mkubwa William Telele naye anafata nyayo za mzee wake.
Mimi niko positive kwa kweli, nafurahia zoezi na ndio maana leo hii mpaka nimefika hapa ndani ya boma hili, inamaanisha tuko tayari na tumekubaliana na serikali kwa namna moja au nyingine, na sisi wote ni familia ya kisiasa. Kwa hiyo sisi ni wanasiasa, wasomi, ni lazima tufanye analysis. Tumefanya analysis, tunaona hili swala ni positive na lina mchango mkubwa kwa maisha ya watu. Kuna watu humu ndani ni maskini sana. Zoezi kwa kweli limekuwa na uwazi, limefuata taratibu na ni watu wanaondoka kwa hiari zao, hakuna mtu aliyelazimisha. Kwa hiyo haki za binadamu ukisema zinavunjwa ni zile, sisi wote ni wanasiasa, tunajua tuna propaganda nyingi, kwa hiyo kila mtu anakuja kivyake. Utasema haki za binadamu kama mwamvuli, lakini hakuna kilichokiukwa.
Hamasa imekuwa kubwa na tumeona sasa hata viongozi wakubwa wa jamii sasa wanajitokeza. Mzee wetu tunamfahamu, Mzee Ole Telele, mbunge mstaafu, amekuwa mbunge miaka 10, amekuwa mtumishi wa mamlaka ya hifadhi Ngorongoro, amekuwa naibu waziri, amekuwa mtumishi wa umma wa muda mrefu, naye ameamua kwa hekima kwamba anataka kupisha, kuunga mkono maamuzi ya serikali, na ni mtu mwenye mali, mtu mwenye uwezo. Sisi tunamshukuru yeye, tunawashukuru na wengine wote, sio yeye tu kwa sababu alikuwa kiongozi.
Nikiripoti kutoka hapa katika eneo hili la Endulen lililopo ndani ya eneo hili la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, mimi ni Dr. Kadoshwa EATV saa 1.